Unaweza kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu katika mtandao wa Twitter @KUTVKenya na @OJSamsons. Kituo cha Haki ya Elimu na Hamasa kwa Watoto wa Kike kimejitokeza kuwasaidia wasichana kupata vifaa muhimu vya hedhi katika kaunti ya Kilifi. Imebainika kwamba wengi wa wasichana hawa hujiingiza katika ngono ili kupata fedha za kununua bidhaa hizi, jambo ambalo limechangia zaidi ya visa 13,000 vya mimba za mapema. Wengi wa wasichana wa shule za upili kutoka kaunti ya Kilifi wamekuwa wakipitia hali mgumu tangu janga la korona lilipobisha hodi nchini mwaka jana. Janga hili lilijitokeza pindi tu taifa likiendelea kukabiliana na janga jingine la mimba za udogoni ambapo taifa liliandikisha visa 13,000. Shule zilipofungwa sababu ya korona, huku wazazi wakipoteza riziki sababu ya mikakati iliyowekwa kukaba msambao zaidi wa korona. Hili lilifanya wasichana kupata wakati mgumu kupata taulo za hedhi. Wale ambao hawana uwezo walijipata na ujauzito kama vile Ana Katana ambalo si jina lake kutoka Ngomeni, ambaye alianza kushuhudia majukumu ya mzazi akiwa na miaka 14. Mwaka jana Ana alimwomba mvulana kijijini mwao pesa za kujinunulia taulo za hedhi, akampa, lakini mvulana huyo akataka kushiriki ngono naye kama njia ya malipo. Kisa hichi ni moja kati ya nyingi katika maeneo haya, hasa wasichana wadogo ambao wanapitia dhulma za kimapenzi na za kijinsia katika sakasaka ya riziki, maana wengi hutoka katika familia zisizojiweza. Fatma Amina ambalo si jina lake kamili, mwanafunzi wa darasa la 7, pia hajasazwa na changamoto hizi hasa wakati huu wa janga la korona.
Mimi huwa napata kwa mwezi, napata mara mbili, halafu naweza nikienda namaliza pakti moja kabisa. Sasa ikiwa sina, itabidi nibaki nyumbani kwa sababu sina, siwezi nikaenda shule, na kata nikaenda shule lazima nitachafua. Sasa inabaki tu nyumbani.
Sababu ya visa vya mara kwa mara vya watoto wa shule kujiingiza katika ngono kupata bidhaa hizi kuongezeka, kituo cha kupigania hali ya elimu na ufahamu wa watoto wa wasichana maarufu CREW limejitokeza kusaidia wasichana na bidhaa hizi.
Yuko kwenye period, hana minzi yoyote na hana pesa. Ananiambia, "Anti, nitatumia njia gani mimi ile ninaweza kujisaidia?" Sasa unamwonyesha tumia hii nguo, unamkunjia na unamwonyesha vile atatumia. Lakini kuna wengine hawakuzoea kutumia nguo, unajua wanaumia, wanafanya kuchomeka.
Upande huu kile kitu ambacho kimezidi zaidi, defilement iko kwa wingi sana, na kuko na incest pia iko kwa wingi sana, domestic violence iko nyingi sana. Kile kitu ambacho kimechangia ni wakati huu wa COVID-19.
Kituo hichi cha CREW kimeanzisha programu ya kusaidia watoto wasichana kupata bidhaa kama vile sabuni, taulo za hedhi na vifaa vingine vya usafi. Na mpenzi mtazamaji.